Je, unajua umuhimu wa vitamini kwa kuku? Kama ulikuwa hujui, leo ngoja nikuelekeze. Naitwa Beni. Karibu Ben Kukufarm. Katika chaneli hii tumekuwa tukielekezana mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji wa kuku, na pia tumeelekezana jinsi gani unaweza kutibu kuku wako kwa kutumia. Hasa hasa nilikuwa naeleza kuhusu dawa za asili. Kwa sasa nimeingia kwenye dawa za madukani. Hivyo kama wewe ni mfuatiliaji wa chaneli hii, endelea kufuatilia, maana video nyingi zinakuja ambazo utajifunza dawa mbalimbali ambazo zinatumika kutibu kuku. Katika somo letu nimesema leo tunaelekezana kuhusu umuhimu wa vitamini kwa kuku. Je, ukosefu wa vitamini kwa kuku au upungufu wa vitamini kwa kuku hujionyesha kwa namna tofauti tofauti katika miili ya kuku. Hivyo kuna dalili ambazo zitaonekana kwa kuku ambazo zinaashiria upungufu wa vitamini. Sasa dalili ambazo zitaonekana kwamba kuku ana ukosefu wa vitamini nitazitaja huko mbele, lakini sasa saizi tuone umuhimu wa kuwapatia kuku vitamini. Umuhimu wa vitamini kwa kuku: husaidia ukuaji wa kuku, humfanya kuku muda wote awe amechangamka, husaidia kuku kuwa mwenye afya na humwezesha kuku kuwa mtagaji mzuri wa mayai. Twende sasa tukaone ukosefu wa vitamini mbalimbali katika mwili wa kuku. Ukosefu wa vitamini A kwa kuku. Ukosefu wa vitamini A hujitokeza baada ya kuku kukosa vyakula vyenye vitamini A kwa muda mrefu. Kuku wadogo wanaathirika zaidi na upungufu huu wa vitamini A, pia hata kuku wakubwa. Dalili za upungufu wa vitamini A kwa kuku: macho huvimba na kutoa uchafu mzito kama sabuni iliyoloa maji. Hudhoofika na hatimaye kufa. Kuku hufa kwa sababu ya upofu wa macho, hivyo hupelekea kuku kutokuona chakula. Ina maana atakufa kwa sababu ya njaa. Vitamini B. Manyoya. Ukosefu wa vitamini B kwa kuku, manyoya huonekana yakisambaratika, panga za kuku huonekana zikiwa zimepauka, na kwa kuku watagaji hupunguza uwezo wao wa kutaga mayai. Vitamini D. Ukosefu wa vitamini D hupelekea tatizo la mifupa kuwa laini na hali ya kupelekea mifupa kupinda na pia magoti kuvimba na mdomo kuwa laini. Ukosefu wa vitamini E, shingo huanguka chini na kupinda, vifaranga huanguka kifudifudi, pia utagaji wa kuku hushuka zaidi. Sasa twende tukaangalie vitamini ambazo unaweza ukazitumia ili kuondoa tatizo hili. Tukianza na upungufu wa vitamini A, kinga yake, kinga ya ugonjwa huu ni kuwapa kuku majani mabichi au mfano michicha au chainizi wakati wa kiangazi, au kuku wanafugwa ndani hawezi kula majani. Wape kuku vitamini za dukani, mfano Farmvita. Kuku aliathirika na ugonjwa huu msafishe na maji ya vuguvugu yaliyotiwa chumvi kiasi. Hakikisha uchafu wote unatoka machoni. Pia fanya zoezi hili la kumsafisha kila siku na kumpatia maji ambayo umechanganya na Farmvita kwa siku 5 mfululizo. Ukosefu wa vitamini B. Jinsi ya kukabiliana na tatizo hili: wape kuku wako dawa za multivitamin, mfano Topovita au Farmvita. Hii itasaidia kumaliza tatizo hili na kuku wakawa safi kabisa. Pia sasa twende tukaangalie jinsi gani unaweza ukatumia hiyo Farmvita kwa ajili ya kuku walioathirika na matatizo haya. Farmvita ni nini? Hii ni multivitamin ambayo ni ya ungaunga, inawekwa kwenye maji kisha kuku watakunywa maji hayo. Farmvita ni mchanganyiko wa vitamini mbalimbali, electrolyte pamoja na nini na amino acid. Farmvita ni multivitamin ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuku wa umri tofauti tofauti na mifugo mingine. Farmvita hutumika zaidi kipindi cha msongo wa mawazo, hasa kipindi cha joto likiwa juu, ili kuweza kuweka vizuri uzalishaji na ukuaji wa kuku pamoja na kuzuia dehydration. Pia Farmvita husaidia sana kipindi cha kuku amepona ili kurudisha hali yake ya kawaida kutoka kwenye hali ya ugonjwa. Jinsi ya kutumia Farmvita. Jinsi ya kutumia Farmvita sasa huwa tunafanya hivi. Gramu 5 za Farmvita huchanganywa kwenye maji lita 10. Hivyo multivitamin hii ambayo utaitengeneza hivyo utaitumia kwa siku 5 mfululizo. Yaani kila siku utachanganya gramu 5 kwenye maji lita 10 utapatia kuku wako. Na hii utatengeneza kulingana na idadi ya kuku ulionao. Kama una kuku wengi zaidi wanakunywa maji zaidi ya lita 10, ina maana utatengeneza kiasi kikubwa zaidi. Hizo gramu 5 unazipataje sasa? Jinsi ya kupima gramu 5. Utatumia kijiko cha chai. Yaani kile kijiko cha chai ukikijaza dawa hii inakadiriwa kuwa na uzito wa gramu 5. Hivyo utaichanganya kwenye maji lita 10. Ina maana kama kuku wako watakuwa wanakunywa maji lita 20 kwa siku, ina maana gramu 10. Ambao gramu 10 hiyo ni vijiko viwili vya nini? Vya Farmvita. Hii haina withdrawal period. Ina maana kama utakuwa unawapatia kuku wakubwa, muda wowote unaweza ukamchinja kuku, tofauti na kuku na dawa zingine ambazo huwa tunawapatia, unakuta withdrawal period utakuta wiki 2. Ina maana wiki 2 hapo katikati kuku aliyekunywa hiyo dawa hatakiwi kufanya ni kuchinjwa. Ila hii Farmvita yenyewe haina nini withdrawal period. Mambo ya kuzingatia: weka mbali na watoto, tumia kwa mifugo tu, weka sehemu kavu na isiyo na joto. Sasa hiyo multivitamin ambayo ni Farmvita imetengenezwa kwa nini? Ndani ya Farmvita kuna vitamini A, vitamini D3, vitamini E, vitamini K3, vitamini B2, vitamini B6 pamoja na B12. Pia ndani ya hii multivitamin ya Farmvita kuna folic acid, nicotinic acid, pantothenic acid, potassium chloride, sodium sulfate, magnesium sulfate, zinc sulfate, manganese sulfate, lysine, methionine na pamoja na methionine. Hivyo ndivyo vimechanganywa katika hii Farmvita ili kuiweka iwe bora zaidi. Nakushauri tumia hii ili kuku wako wawe salama katika ufugaji wako, lakini kama utakuwa huna uwezo wa kununua hii Farmvita au vitamini za dukani, unaweza ukaandaa vitamini yako ya asili kwa kutumia majani majani au kwa kuwapatia mboga za majani zaidi kuku wako. Kuna video huko inayoeleza majani mazuri kwa ajili ya kufanya ya kuwapatia vitamini kuku. Nitaweka linki kwenye description, unaweza ukaigusa description ukaingia pale ukagusa linki kwa ajili ya kujifunza zaidi kuhusu multivitamin za asili. Asante sana. Karibu Ben Kukufarm. Kama ulikuwa mara kwanza kuingia katika channel hii, gusa neno subscribe, pia gusa kengele itakayojitokeza. Hii itatusaidia sisi kujua wangapi wanafuatilia channel yetu ili tuendelee kutengeneza video zingine, na wewe itakusaidia kukupa taarifa kila tuwekapo video mpya ili uweze kuangalia na kujifunza zaidi. Asante.